الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Safar mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu صريح السنة للإمام الطبري رحمه الله بشرح الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. Tulizungumzia katika vikao vilivyopita alqaulu fi alquran wa annahu kalamullah, na tukasoma maneno al-musannif rahimahullah ta'ala aliyobainisha ndani yake kuwa hii Quran ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na haikuumbwa. Kalamullahi ghairu makhluq, ni maneno ya Allah azza wa jalla, na Qur'ani sio kiumbe. قال: فأول ما نبدأ بالقول فيه من ذلك عندنا القرآن كلام الله وتنزيله إلى آخر كلامه. قال الشارح: هذه المسألة الأولى في القرآن. Haya ni masala ya kwanza ambayo amezungumzia Quran, wa annahu kalamullah, na kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah. وما أقره المؤلف رحمه الله هو الصواب الذي دلت عليه النصوص. Na kile alichokiri na kukibainisha muandishi rahimahullah, yani al-Imam at-Tabari, ndiyo kauli ya sawa iliyo na dalili, maana nusus za Qur'ani na Sunna zathibitisha itikadi hii. وهو معتقد أهل السنة والجماعة, na hii ndiyo itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, أن القرآن كلام الله لفظه ومعناه, وقرآني ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lafdhi yake na maana yake. Maana anna alqur'ana kalamu Allah lafdhuhu wa ma'nahu. Kwa lafdhi ya Qur'ani ni maneno ya Allah na maana yake pia yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna alqur'ana lafdhan wa ma'nan wa hurufan wa suwaran wa ayat kalamu Allah, na kuwa hakika Qur'ani kwa lafdhi yake na maana yake na herufi zake na suwar na ayat ni maneno ya Allah. Laysa kalamu Allah alhuruf duna almaani, na maneno ya Allah azza wa jalla si herufi pasi na maana, bimaana si herufi peke yake ambazo hazina maana. Wala almaani duna alhuruf, au maana pasi na herufi. Kama aqarra dhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi al-Aqidah al-Wasitiyya, kama alivyolibainisha hilo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika risala yake adhim al-Aqidatu al-Wasitiyya.
وهي على صغر حجمها عقيدة عظيمة ينبغي على الطالب أن يحفظها. Pamoja na udogo wa risala ya al-Aqida al-Wasitiyya, lakini yale yaliyomo ndani yake ni makubwa mno, kwani ni itikadi adhimu ya ahli sunna ameibainisha pale ndani, na yampasa talib al-ilm ahifadhi al-Aqidatu al-Wasitiyya. Na takriban ukitizama vizuri al-Aqidatu al-Wasitiyya, asilimia kubwa ndani yake ni ayat na ahadith. Kwa juu ya talib al-ilm yampasa aihifadhi hii risala al-Aqidatu al-Wasitiyya. Hii ni katika nasaha anazozitoa Shekhe hafidhahullah, na hii ni katika yale ambayo mara nyingi tuyakariri kuwa ilmu ni kwa kuhifadhi, si kusoma peke yake, hasa ukiwa katika umri huu ambao waweza kuhifadhi. Hifadhi, hifadhi kwa wingi, kwa kadri ya vile Allah amekuwezesha. La tufarrit fi alhifdh, usifanye upungufu ukazembea katika kuhifadhi. Hifadhi, hifadhi, hifadhi. Hamna talib ilm angalau hadithi kama 5,000, abiyat shi'ria kama 5,000 kidogo kwa uchache katika kila fani, awe amehifadhi matn min almutun. Na haya yote si mazito, wala mimi kuyataja haya sidhani kama kuna mtu hapa ameshtuka. Hakuna kitu cha kushtua, ni jambo la kawaida tu, sababu ikiwa kwa mwezi waweza kuhifadhi hadithi 200 yatosheleza. Ikiwa utahifadhi kwa mwaka hadithi 2,000 peke yake tosha, mwaka mwingine 2,000, mwaka mwingine 1,000, kisha toa nafasi ya vitu vingine pia vya kuhifadhiwa. Hii ndiyo ilmu, na ndiyo ilmu itakayobaki na wewe. Kila ukihifadhi ujue ndiyo ilmu utakayobaki nayo. Ama kile ambacho ni kuelewa peke yake, basi kile waweza kukisahau. Ilmu ni ile ambayo umeihifadhi. Tuendelee mbele. Qala wa kalamu Allahi huwa alhuruf wal maani, maneno ya Allah ni herufi na maana, maana ya zile herufi. Laysa kalamu Allahi alhuruf duna almaani. Sheikh al-Islam asema maneno ya Allah si herufi bila maana, wala almaani duna alhuruf, wala sio maana bila herufi, bali maneno ya Allah ni zile herufi na maana yake. Qala almuallif: فأول ما نبدأ بالقول فيه من ذلك عندنا Quran كلام الله وتنزيله، أي أنزله الله سبحانه وتعالى على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بواسطة جبرائيل عليه السلام. Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam hii Quran kwa kupitia malaika Jibril alayhi salam. Wa Jibrail sami'a al-Qur'ana min Allah, na Jibrail alisikia Quran moja kwa moja kutoka kwa Allah azza wa jalla. Takallama Allah bihi biharfin wa sautin, Allah alizungumza hii Quran kwa herufi na sauti. Wa Jibrail nazala bihi ala qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Jibril akateremka nayo katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala: nazala bihi ar-ruh al-amin, ameshuka na hii Qur'ani Ar-ruh anayekusudiwa hapa ni Jibril alayhi salatu wassalam. Tena al-amin, aliyemwaminifu, ala qalbika litakuna min almundhirin, teremsha hii Qur'ani juu ya moyo wako ili uwe ni katika waonyaji. Bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Wasababu budaati almuallifi bilqawli bi anna alqur'ana kalamu Allahi wa tanzilu, na sababu iliyompelekea mwandishi kuanza na kuizungumzia Quran na kuwa ni maneno ya Allah na ni uteremsho wake, qala idh kana min maani tauhidihi. Maana hii itikadi ya kuwa Quran ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala imo katika maana ya tauhid, لأن توحيد الله لا يستقيم إلا بإثبات صفات الله على الوجه اللائق به سبحانه وتعالى. وسباب توحيد يمجا hainyooki na kutimia isipokuwa akija na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wajhi unaolingana na utukufu wake. Wa min sifatihi al-kalam wa min kalamihi al-Quran, na katika sifa za Allah ni kuzungumza, na katika kile alichokizungumza ni hii Quran. Kwa hivyo min maani tauhid al-i'tiqad anna al-Qur'ana kalam Allah, katika maana ya tauhid ingia kuwa Quran ni maneno ya Allah. Famin maani tauhid Allah azza wa jalla an ya'taqida al-muslim anna al-Qur'ana kalam Allah. Katika maani ya tauhid ni kuitakidi muislamu kuwa Quran ni maneno ya Allah. Falmuwahhidu yu'minu biasma'ihi wa sifatihi wa af'alihi, mtu wa tauhid huamini majina na sifa na vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. والقرآن كلام الله صفة من صفاته منزل غير مخلوق. Na Quran ni katika maneno ya Allah azza wa jalla, ni sifa katika sifa zake, tena ni uteremsho kutoka kwake, wala haikuumbwa. Qur'ani haikuumbwa. والمعنى أن القرآن كلام الله كيفما تصرف, maana yake ni kuwa Qur'an ni maneno ya Allah vile utakavyoyapeleka. Idha qara'ahu alqari'u falqur'anu kalamu Allah maqru'un lahu, anapoisoma mwenye kusoma itabakia vile vile kuwa Qur'an ni maneno ya Allah yanayosomwa. Wa idha sami'ahu as-sami'u falqur'anu masmu'un lahu, na anapoisikia yule mwenye kusikiliza basi asikiliza maneno ya Allah yanayosomwa. Wa in hafidhahu al-hafidhu fakalamu Allah mahfudhun lahu, na akihifadhi hii Qur'ani mwenye kuhifadhi ni maneno ya Allah anayoyahifadhi. In katabahu al-katibu fakalamu Allah maktubun lahu, akiandika mwenye kuandika basi ni maneno ya Allah yanayoandikwa. Falqur'anu kalamu Allah maktubun fil masahifi mahfudhun fi sudur masmu'un bil adhan. Qur'ani ni maneno ya Allah yaliyoandikwa katika misahafu, yaliyohifadhiwa katika vifua, yanayosikilika na masikizi, ni maneno ya Allah azza wa jalla. Mas'ala: المصحف فيه كلام الله وكلام غيره. Huu msahafu ndani yake mna maneno ya Allah na maneno mengineyo, na ukiangalia utaona kwa mfano mwisho wa msahafu kuna nini? Fahara, sio sura iko peji hii, sura iko peji hii, sio yale maneno ya Allah.
La, ni watu tu wameandika. Ama ahkam tajwid kule mwisho, ama zile alama za waqf ambazo ziko ndani ya Quran zimeandikwa kule mwisho, ni maneno ya Allah? La, tofahamiana. Ndio makusudio yake kwa katika msaafu pale kuna maneno mengine yameandikwa si maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yuhlafu bil mushafi, kwa hivyo haijuzu kuapa kwa msaafu, lianna fihi alwaraq walhabr, kwa sababu katika msaafu kuna makaratasi yale yaliyotumiwa kuandikia ile Quran na wino uliotumika kuandika Quran. Inma yuhlafu bikalamillah, kuapa watu waapa kwa maneno ya Allah kwa sababu ni sifa yake, na apa kwa maneno ya Allah, lakini sio na apa kwa huu msaafu ndio ushika, kwa sababu zile karatasi zilizokuwa pale zimeumbwa kweli na ule wino kadhalika, na ndani yake kadhalika kuna maneno ambayo sio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyotaja. Maneno ya Allah ni ile Quran peke yake, ndio maneno ya Allah azza wa jalla. Nafikiri liko wazi. Na hii ndio tuonyesha kosa la wale watu ambao huapa wakiwa wameushika ule msahafu, na apa kwa kitabu hiki, kawashika ule msahafu namna hii. Qala aljawabu qala falmushafu fihi kalamu Allah, ule msahafu ndani yake muna maneno ya Allah. Faidha hafidhahu alhafidhu fakalamu Allah mahfudhun lahu, akihifadhi mwenye kuhifadhi ni maneno ya Allah amehifadhi. Wa idha sami'ahu sami'u fakalamu Allah masmu'un lahu, wa idha qara'ahu alqari'u fakalamu Allah maqru'un lahu, wa idha katabahu alkatibu fakalamu Allah maktubun lahu, yani kayfama tusarrifa fahuwa kalamu Allah. Na tumeeleza hivi sasa hivi. Haya yote ni marejeleo tu yale tuliyotaja, hakuna haja ya kuanza tena tarjama neno neno, na ishaeleweka, sio? Naam, simeleweka. Naam. Hadha huwa as-sawab alladhi dallat alayhi an-nusus. Hii ndiyo kauli ya sawa ambayo ina dalili za nusus za Quran na Sunna. Walladhi qarrarahu al-a'immatu wal-ulama, na ndilo walilobainisha wanawavyuoni maimamu na ulama, kalimami Ahmad wa ghayrihi min al-a'immati al-arba'a, وكذلك شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم وغيرهم من أهل العلم. الإمام أحمد waliobakia katika wale maimamu wanne, Sheikh al-Islam Taymiyyah, Ibn Qayyim na wengineo katika wanavyuoni. Kama qarrarahu al-ulama fi muallafatihim wa fi aqaidihim, kama walivyobainisha hilo wanavyuoni katika vitabu walivyoviandika, kadhalika katika itikadi walizoziandika, مثل العقيدة الواسطية والطحاوية وفي غيرهما من كتب السنة، كما كتب العقيدة الواسطية كذلك العقيدة الطحاوية na vinginevyo katika vitabu vya sunna. ولهذا قال المؤلف أن الصواب أنه كلام الله غير مخلوق كيف كتب، kuwa usawa Qur'ani kuwa ni maneno ya Allah hayakuumbwa namna yatakavyoandikwa. Idha kutiba fahuwa kalamu Allahi maktubun, kiandikwa itakuwa ni maneno ya Allah yaliyoandikwa. Wa haythu tuliya, idha tuliya fa kalamu Allahi matlu, ikisomwa ni maneno ya Allah yanayosomwa. Wa fi ayi mawdhi'in quri'a, kokote itakaposomwa. Fi samai wujida fahuwa kalamu Allah, ikiwa mbinguni ni maneno ya Allah katika lawh al-mahfudh. Wa fil ardi haythu hufidha fahuwa kalamu Allah mahfudhun, na katika ardhi pale yatakapohifadhiwa ni maneno ya Allah yamehifadhiwa. Fi lawh al-mahfudh kana maktuban, wa fi alwah sibyan al-katatib, sio al-katakib, al-katatib bal kafi ni taa hiyo ya pili. Marsuman, katika ubao wa watoto wanaosomeshwa imeandikwa ni Quran, ni maneno ya Allah. Wa fil hajari idha naqashtahu fahuwa kalamu Allah, na ikiwa utaifanyia nakshi katika jiwe pia ni maneno ya Allah.
Wa idha katabtahu fi waraqin fahuwa kalamu Allah, ukiandika katika waraka ni maneno ya Allah. Wa fil qalbi hufidha fahuwa kalamu Allah, bilisanin lufidha fakalamu Allahi malfudhun, hata ikitamkwa na ulimi ni maneno ya Allah yaliyotamkwa. Kwa ufupi, kwa njia yoyote ile utakayoelekeza, bado Qur'ani nini? Ni maneno ya Allah azza wa jalla. Umeeleweka hiyo? Naam. Bakia ya maelezo insha Allah taala tutakuja kuyasoma katika kikao kitakachofuata insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.